Wanafunzi 14 wa chuo anuwai cha Soy katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kupanga na kuhusika kwenye uteketezaji wa bweni na magari mawili ya chuo hicho, kando na kutekeleza uharibifu mwingine chuoni humo usiku wa kuamkia leo. Mike Gongo na mengi zaidi.
Mwenyekiti wa bodi simamizi ya chuo hicho George Wandere ameshutumu vikali tukio hilo, akitaka vyombo vya usalama kuwachukulia hatua kali washukiwa.
Usiku lilikuwa jambo mbaya sana, na sisi kama board we strongly condemn the act. We will wish that firm action is taken against the culprits.
Kisa hichi kimethibitishwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Likuyani Charles Mwayaya, akisema wanafunzi hao walitekeleza uharibifu huo baada ya kukatazwa kutumia rununu na vilevile madai ya kuwepo mapendeleo kutoka kwa usimamizi wa chuo hicho.
Baada ya kuhojihoji wanafunzi hawa wengine ambao wako hapa, because we also have the day scholars, tumeweza kupata kwamba walikuwa na complaint kadhaa kadhaa, wamesema hawaruhusiwi kuingia shule na simu, na complain juu ya chakula wanasema haitoshi, na complain pia wanasema instructors wengine wako kidogo wamewakazia sana kwa maneno ya welfare yao ya hapa shuleni.
Aidha, Mwayaya amesema uchunguzi unaendelea kabla ya washukiwa kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka.
Kwa sasa tumeweza kukamata vijana 14 ambao wamepelekwa police station. Jana usiku tulikamata tisa na sasa hii tumekamata watano ambao watapelekwa kotini na kuwa charged with arson, destruction of property.
Kutoka kaunti ya Kakamega nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.